Is on the sign language interpretation this afternoon. We start off our broadcast this afternoon in the capital, where President William Ruto continues with his development tour in Nairobi, which now enters day 4. Let us now cross over and listen in.
Munasema tujenge Kibra, munasema tujenge Nairobi. Vile vile munajua Jumatatu mimi nilianzisha program kubwa inaitwa Nairobi River Regeneration, mahali ambapo tutajenga sewage line kilomita 60. Tutapanua Nairobi River, tutadeepen Nairobi River, tutaondoa maji ya taka, tutaondoa solid waste, na tunahitaji vijana 50,000 wa Nairobi kufanya kazi hiyo katika ile program ya Climate Works ama kazi mtaani. Vijana wa hapa Kibra, muko tayari ama muko tayari bwana? Kwa hivyo mimi namwambia Bwana Orero, wakati tutaajiri vijana kuanzia mwezi wa April, wale 18,000 wapya, mimi nataka vijana wa hapa Kibra wawe miongoni wa wale watakaopata kazi, waweze kutusaidia kuendesha na kubadilisha Nairobi, ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu pia wanapata nafasi ya ajira. Tumekubaliana watu wa Kibra? Nimeamua ya kwamba Kibra haiwezi kubaki nyuma tena. Wakati Kenya inasonga mbele, we must make sure that Kibra is in tandem with the rest of Nairobi as we create social infrastructure and as we create other facilities that will enhance the livelihoods of the people of this county. Kwa sababu Nairobi ni ya muhimu, it is the capital city of Kenya, and if there is any meaningful progress, it must begin here in Nairobi. And I'm going to work with the county government. Your governor is here. I'm going to work with all the MPs. Your member of parliament is here and MCAs. Tutashirikiana sisi wote katika transformation ya Nairobi County. Watu wa hapa Kibra, mimi pia nataka niwaulize kama vile nimewauliza watu wa Nairobi. Tumekubaliana, mimi na baba tumekubaliana ya kwamba hatutaki tena siasa ya ubaguzi na siasa ya chuki na siasa ya ukabila na siasa ya kugawanya watu. Tunataka tutembee pamoja kama Wakenya. Hakuna jamii ambaye imealikwa Kenya hii. Hakuna jamii ambaye wamekuja kututembelea Kenya hii. Hawa jamii zote ni jamii Mungu amepanga tuwe nayo katika taifa letu la Kenya. Ile inatupasa ni sisi kama viongozi tuungane, tushirikiane, tuwaunganishe Wakenya, tuondoe chuki na ubaguzi na mambo yale ambayo yanatugawanya, na tuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza watu wa Kibra, jameni, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Tuungane pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuwe nchi moja yenye ndugu moja wa taifa moja. Hebu ni wale wanasema tuungane, jameni, watu wa Kenya. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Bado hawa wadosi wangu hapa, nitaenda kuongea na hawa hapo nje. Hawa ni watu wazuri sana hawa, si ndio? Lakini hapa niko na viongozi wengine na CHPs, watu yangu ya CHPs wako pale. Pongezi, CHPs are doing a wonderful job in the Republic of Kenya. Congratulations for your contribution to our matters of health. Mimi nataka niseme hapa, kwa sababu naona CHPs wako hapa, I must also say this. Tumekubaliana ya kwamba ile Edu Afya ilikuwa ya watoto wa sekondari peke yake, lakini program ya UHC sasa tumesema hata mtoto wa chekechea, mtoto wa primary school, mtoto wa JSS, ule wa secondary school ama senior school, all the way to the university. Sasa tutawaweka kwa bima ya afya. Watoto wetu wote wawe na bima, ndio wakienda hospitali watibiwe na wasiulizwe pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya itasimamia mambo yao.
All All right, our reporter Jeff Kirui is trailing behind the president as he tours various parts of Nairobi today in his fourth tour.
Iza wazazi.
And of course, he's going